Wa ilani ya Chama cha Mapinduzi upo kikanuni na ni kutoa taarifa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wake kwa ujumla wake kwamba yepi tuliyoyatekeleza na yepi ambayo hatukuyatekeleza kwa sababu zipi. Na kwa hakika tunapaza sauti tunapofanya uwasilishaji, tunapaza sauti ya kuwaambia wenzetu yepi tuliyoyatekeleza. Na wala wakati mwingine wengine huko wasiseme kwa nini leo hawa ni wabunge ambao wanaendelea kuwa madarakani mpaka siku Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakaposema vinginevyo, atakaposema bunge limevunjwa, ndipo uwakilishi wao wa wananchi unapokoma, lakini wanabaki ni wanetu ndani ya bunge na wanabaki ni wanetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wakati mwingine siku zote mimi wanasema binadamu sie, wakati mwingine tukisimama huko na kuzungumza na watu wengine tuweke akiba ya maneno ya kuzungumza siku nyingine. Wanatekeleza wajibu wao, na ningependa umma ujue na huko nje wapo kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya kikatiba na sio vinginevyo, kama wengine ambavyo ungeweza kufikiri. Kwa nini leo ni uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miaka 5 ambacho wamekuwa wawakilishi. Kwa hiyo nimeona nitangulia hayo kuyasema, lakini seme kina mama pia nawapongezeni sana kwa kuwaita na wao wenyewe wakaridhia kwamba tunapaswa kwenda. Kwa hakika wapendwa kina mama na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutakuwa hatuitendei haki serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatumtendei haki rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli kwa utekelezaji wa ilani ambao umevuka kiwango ambacho tulitarajia. Ilani yetu ilijieleza wazi kwamba katika sekta ya afya tutafanya nini. Ilani yetu ilieleza wazi kwamba katika elimu tutafanya nini. Ilani yetu ilieleza wazi kwamba katika usafiri wa anga na nchi kavu na majini tutafanya nini. Ilisema, na kwa hakika tumetekeleza. Na pengine wakati mwingine nichukue nafasi hii wakati mwingine kukumbusha umma wa wasiojua nini ambacho kimefanyika katika sekta ya elimu. Ukipita katika zile shule kongwe zile, akina Iringa Girls, akina Lugalo, akina Malangali, akina Ifunda, zilikuwa zimefikia hatua ya kuchoka. Na wakati mwingine tuligeuza kama gereza dogo la watoto kwenda kutolea mafunzo ya kukakamaa, baridi wanapigwa usiku kucha. Lakini leo serikali hii inayoongozwa na Daktari John Pombe Magufuli imetoa mafungu ya fedha kwenda kuzikarabati zile shule. Lazima tuseme asante kwenye serikali hii. Lakini hivi tunavyozungumza hakuna wilaya ambayo haijaguswa na swala la sekta ya afya. Leo watu wa Kilolo, Kilolo mpo? Leo wa Kilolo wakisema hebu tuambieni utekelezaji wa ilani umeendaje, nyie mtakuwa wa kwanza pengine kutoka mbele na kusema tumepata gorofa. Haya yamefanyika, na wakati mwingine ilikuwa ni ndoto, hatukuweza kufikiri kwamba leo Kilolo ungekuwa na kagorofa katika mkoa mzima. Mama Rita Kabati, katika mkoa mzima kuna hospitali ya gorofa ambazo zimejengwa hivi karibuni, maana hata hospitali ya rufaa imejengwa gorofa hivi karibuni. Lakini ile ni kasi kubwa ya serikali yetu. Lakini unapoyasema haya yote juu ya sekta ya barabara, usafirishaji wa anga na nchi kavu na majini, uwezo ukawaacha wale wabunge, kwa sababu ndio wanaopita, ndio wanaolishauri. Maana bunge kazi yao kubwa sio kupitisha bajeti tu na kusema bajeti imepita, ni pamoja na kuishauri serikali. Lakini wameshauri serikali, wakati mwingine wamewashauri mawaziri wa Mheshimiwa Rais kwamba Iringa tuna hili, tunaombeni na hili. Kwa kweli kina mama mmesimama kidete, mmetupatia heshima. Huwezi ukazungumza maendeleo ndani ya mkoa wa Iringa kama huzungumzii wabunge wake wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Narudia tena, Huwezi ukazungumza maendeleo ndani ya mkoa wa Iringa kama huzungumzi wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Maana wabunge wengine wanafikiri hoja yao ni kutukana matusi. Wabunge wengine wanafikiri wasiotokana na Chama cha Mapinduzi hoja yao ni kutukana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hapana, lakini wakwetu sie tumewatuma wakatekeleza wajibu wao kama wabunge na wametekeleza kama wabunge. Na tuna hakika, na ndio maana leo wapo hapa, tutasikia hicho ambacho wanakwenda kuwasilisha. Lakini sina wasiwasi kama mwenye mwenyekiti wa chama kwamba wataanza kutafuta tafuta kwamba ni nini ambacho serikali yetu imetekeleza. Wataanza kutafuta tafuta kwamba kwa mikono yao walifanya nini. Mimi sasa nitasema basi kwenye viti hivyo hamtoshi. CCM oye! Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, huduma hizi za afya, elimu, barabara, usafiri wa anga na nchi kavu zimegusa jamii kwa upana wake, na katika jamii kwa upana wake wengi wao ni si akina mama. Na kwa hakika nafikiri katika hili, kwa huduma hizi ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imewahudumia watu wake, na hakika kwa sababu kura nyingi, pamoja na kura nyingi tunazoweza kusema huko nje, wenzangu wamesema hapa, kura za akina mama huwa haziyumbiyumbi. Nina hakika kuwa kura zetu zitakwenda kujaa. Mheshimiwa Rais wala hahitaji zawadi ya mbuzi, anachohitaji ni sisi utashi wetu wa kisiasa wa kuamua kuwa kwa haya aliyoyafanya, aliyoyasimamia, tumpe kura zijae. Na mimi mwenzenu nilitamani sana nikienda kwenye neki niseme kura za mkoa wa Iringa zilijaa zikajaa mpaka zikamwagika. CCM oye! Unajua, niwaambieni tu ule ukweli. Mama Rita anajua na Malandala anajua. Hata wenye viti wa mikoa mimi ndio mdogo kuliko wote. Kwa hiyo nikichelewa kufika ukumbini naanza wa kwanza mpaka wa mwisho, shikamo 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 shikamo. Lakini wakati mwingine kama mkoa wako unafanya vizuri, hata shikamoo unayoitoa unaitoa kifua mbele, huku unajua unaheshimika. Lakini nani watakaozijaza kura hizo ni nyie akina mama. Maana nyie ndio wapiga kura mlio wengi. Tujaze kura kwa Mheshimiwa Rais ambaye safari hii hana mpinzani. Tusaidiane katika hilo. Natamani sana, Mama UWT amesema hapa kuwa uchaguzi wa viti maalum katika viti vya ubunge na madiwani waachiwe akina mama. Wakati mwingine unafika mahali unakuta akina baba tumekomaa kweli na uchaguzi wa akina mama, unajiuliza nyuma yake kuna nini? Na natamani kama mwenyekiti nione kwamba akina baba wanakomaa kushupalia uchaguzi wa kina mama kwa sababu tu tunafikiri akina mama hawa wanatuhudumia wote na sio kwa nia nyingine. Nirudie katika hili. Ipo shida kweli kweli kwamba kina mama tumekaa wakati mwingine tunapanga mpaka na safu kwamba huyu atakuwa kiti maalum kipindi fulani, huyu atakuwa kiti. Tuachie akina mama waamue. Wanawake mtapaza sauti, pazeni sauti ya kina mama kuchagua wawakilishi wenu mnaowataka na sio tuwatakasie. Mnajuana ni akina mama gani ambao wanajua shida zenu, mnafahamiana kuliko sie wanaume. Tukasupa wake wa viti maalumu, nini sababu nyuma yake? Kuna nini? Kitu gani kinachonisukumamie? Katika mkoa wetu wa Iringa, kiu yetu ya dhati ni kuona kina mama Tunawaachia ili muwe huru bila kuingiliwa kwa makusudi, kwa hila, kwa fitina. Tutabaki watazamaji na washauri kwa nia iliyo njema na sio vinginevyo. Kina mama, jitokezeni kugombea. Zile zama za zamani, kama Rozi asingeamua kuthubutu, leo asingekuwa mbunge, asingekuwa. Lakini kwa sababu alithubutu, kwa sababu alijitoa na yale mawimbi ya kufikiri, wewe ni mtoto mdogo, wewe ni binti mdogo, utawezaje huko? Lakini akasema no, ninaamini wanachama wenzangu watakavyoamua niwe nitakuwa. Jitokezeni. Na sisi kama chama huko tunapopitisha majina, Malandala najua, na Malandala kwa kweli amesimama wakati wote, mama wa UWT huyu, kila jambo linalokwenda anasema gender balance. Kila tunalotaka kufanya kama hakuna wanawake katika hili, kwani wanawake hawapo?